Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara.
Jumuisha watu wengi ambao watakwenda kukaa mahali hapa.
Ndio.
Kipi cha ziada ambacho kitakuwepo ndani ya mradi huu ukizingatia kaya zaidi ya 200 zitakwenda kuishi mahali hapa?
Ya, kwa sababu ni mradi wa makazi kama ulivyosema, na ndivyo ilivyo, na sio tu mradi wa makazi, ni mradi wa makazi bora kabisa katika nchi yetu sasa hivi, kwa sababu mradi huu tumezingatia, kuna watu watakuja na familia zao hapa. Ndio maana katika mradi huu ukilinganisha miradi yote ya Shirika la Nyumba la Taifa, tumetenga eneo kubwa sana kwa ajili ya maburudisho. Kwa hiyo hapa ndani tutakuwa na uwanja wa tennis, tutakuwa na uwanja wa basketball, tutakuwa pia na swimming pool kubwa, lakini pia tutakuwa na uwanja wa basketball wa watoto. Kwa hiyo hivyo vitu vyote tumevitengeneza ili mkazi akiwa hapa aweze kuwa katika eneo ambalo mahitaji yake yote yatatimizwa na familia yake.
Mtazamaji anatuangalia hivi sasa na amekwisha ufahamu sasa mradi huu wa 711 Kawe Residence ambao uko jirani kabisa na hoteli ya Piccolo. Anatamani naye kuwa mmoja kati ya wamiliki wa nyumba eneo hili.
Asante sana. Na hilo ni swali zuri sana, ndio maana tuko hapa na ndio maana tumefungua ofisi ya mauzo na masoko hapa kwa ajili ya watu kama hao wanaohitaji nyumba, na niwahakikishie Watanzania ambao wanatutizama sasa hivi na wengine kwamba tayari tuna ofisi ya mauzo na masoko hapa. Kwa jambo la kwanza, kwa mteja anayejua anayehitaji, lakini pia kutakuwa na mawasiliano yetu ambayo tutatoa baadaye. Mteja popote alipo anaweza akapiga simu, anaweza akatuma email, anaweza akaongea na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia anaweza akaja moja kwa moja hapa, na atakapofika hapa atapewa utaratibu. Na niweseme tu kwa kifupi, jambo la kwanza ambalo mteja atatakiwa kufanya ni kujaza fomu ya maombi. Hii fomu ya maombi ataikuta hapa kwetu, tutampa atajaza, alafu ataambatanisha nakala yake ya NIDA na TIN namba yake. Hilo ni hitaji la kwanza kabisa la mwanzo ambalo mteja atahitaji kufanya. Akishamaliza hapo na tumeshakubaliana kwamba ni nyumba ipi anayohitaji na tumekubaliana mambo yote, tutamsajili kwenye mfumo wetu wa shirika, alafu atafanya malipo ya 10%. Akishafanya malipo ya 10%, basi malipo mengine tutampa utaratibu namna gani ya kuendelea kulipa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.